Baada ya kuona sheria yetu inaruhusu TRC pekee ndio waendeshe reli hii na thamani ya fedha iliyowekezwa ni fedha nyingi, sasa serikali imekuja na mpango mbadala wa kubadilisha sheria ya reli kwamba wawepo na watu binafsi wa kutumia miundombinu hii ya reli. Na kwa mara ya kwanza mswada wa sheria umeshasomwa bungeni katika bunge lililopita la mwezi wa pili, na tunategemea bunge la bajeti hii la mwezi wa tatu na wa nne mpaka mwezi wa sita tupitishe sheria itakayoruhusu hata private access waweze kuja kuwekeza katika reli yetu. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba ili kuwe na return on investment ama thamani ya mradi tuliowekeza hii zaidi ya trilioni 23 uweze kurudi, ni pamoja na kuruhusu wawekezaji binafsi watakaoleta vichwa vyao, watakaoleta mabehewa yao, iwe kama mfumo wa barabara inavyotumika. Kuna mabasi aina mingi ama makampuni mbalimbali, lakini wanatumia barabara hiyo hiyo moja, na hii itasaidia sana shirika letu la reli nchini TRC kupunguza gharama na kuifanya reli hii iwe na tija na kuongeza ufanisi na ushindani kwa kuruhusu sheria hii ambayo serikali tayari bungeni tumekwisha ipeleka na imeshasoma kwa mara ya kwanza.
Sana serikali. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa jitihada ambazo anafanya za kukamilisha huu mradi wa reli kwa kiwango cha standard gauge. Serikali imetoa fedha nyingi, imeweka uwekezaji mkubwa. Tumekagua na kujiridhisha jinsi reli inavyofanya na miundombinu ambayo imewekezwa na serikali. Yapo mambo ambayo tumeishauri serikali ili yaweze kufanyika haraka. La kwanza ni kuhakikisha mkataba waliosainiana na kampuni inayojenga huu mradi ikamilishe kwa wakati, kwa sababu mradi huu ulianza mapema na umekuwa na nyongeza ya mkataba mara kwa mara. Hivyo tumeishauri serikali kuhakikisha wanakamilisha huu mradi kwa wakati, kwani Watanzania walio wengi wanatamani huu mradi uweze kufanya kazi ili ulete manufaa kwa taifa zima. Lakini pili, tumeishauri serikali kuhakikisha kwenye roti zingine zinazojengwa, mradi unapoanza kufanya kazi na vitendea kazi vingine ambavyo vinaendana na ujenzi wa hii reli vianze kushughulikiwa mapema. Kama mnavyojua, tuna kipande cha kutoka Dar es Salaam kuja Morogoro kina asilimia 97 kilishakamilika, lakini bado kuna baadhi ya vitu ambavyo vinafanya mradi ule usianze kwa wakati kwa sababu vilikuwa havijakamilika. Na tatu, tunaendelea kuishauri serikali kuhakikisha mradi huu ambao umewekezwa na serikali kwa kiwango kikubwa unahitaji vijana wa Kitanzania ndio waweze kusimamia huu mradi pindi watakapokuwa wamekamilisha huu mradi na kuukabidhi mbele ya serikali kupitia TRC. Kwa hiyo ni changamoto ambayo tunaiomba serikali kuhakikisha vijana wetu waweze, wakati wanajenga huu mradi, wapewe ujuzi ambao wataweza kuendesha huu mradi bila kutegemea wenzetu ambao wamejenga huu mradi. Lakini tunaiomba serikali kuhakikisha wanajenga na kuimarisha miradi ya mazingira, sababu mradi huu ili uweze kuwa endelevu ni vyema mifumo ya utunzaji wa mazingira ukawa mzuri ambao utakuwa unasaidia mazingira endelevu ya mradi huu. Tunashukuru serikali ina mipango mingi ya uendelezaji wa reli, si kipande hiki tu ambacho tumekikagua. Tuna kipande cha kutoka Makutopora kwenda Tabora, Tabora kwenda Isaka, Isaka kwenda Mwanza. Lakini tuna kipande cha kutoka Tabora kwenda Kigoma na tawi la reli la kutoka Uvinza kwenda Msongati hadi eneo la Burundi kwenda hadi DRC. Kwenye maeneo haya tunaomba vile vikwazo ambavyo vimechelewesha huu mradi kukamilika mapema viweze kutatuliwa mapema ili ile miradi sasa iweze kufanyiwa kazi na haraka. Tumefurahi Mheshimiwa Waziri amekuja na mpango ambao ni wa ushirikishwaji wa ujenzi wa reli kwenye vipande vya kutoka Mtwara hadi Mbamba Bay Utakaojengwa kwa PPP. Ni wazo zuri ambalo litarahisisha serikali kuweza kutekeleza miradi kwenye maeneo ambayo uwekezaji unaweza ukafanyika bila kutegemea fedha ya serikali, tukashirikisha wadau mbalimbali ambao watafanya kazi ya ujenzi wa miundombinu. Uwekezaji kwenye miradi ya miundombinu unakula fedha nyingi sana. Kwa hiyo mipango mizuri ambayo ipo sasa serikalini kupitia shirika la TRC kwamba wanahitaji kupata sasa wawekezaji wengine wapya, ni wazo ambalo likija bungeni sisi tutasapoti, lakini yapo mawazo mbadala ya kuendesha hii reli badala ya kutegemea shirika la reli TRC, kuwe na wawekezaji wengine ambao watatumia njia hii ili waweze kuwekeza. Tunategemea wazalendo na matajiri wengine kutoka nje ya nchi na hasa wenzetu ambao wako hapa nchini wawe na treni za kwao. Reli hii, miundombinu iliyowekwa, ulipaji na urejeshwaji wa fedha zilizowekwa na serikali utategemea mizigo ambayo itakuwa inatumiwa, na ili uweze kutumia, tunategemea kina Mo, kina Azam waweze kuleta treni zao binafsi na reli itumike kama njia ambayo itakuwa inasaidia watu wote kupitisha bidhaa.